Hujui nimekuitia nini? Na pia nashangaa na kupigia simu zangu hupokei. Shida ni nini?
Simu? Oh, sijui nikwambieje. Hivi unakumbuka siku ile nimekuja nyumbani kwako? Maneno aliyoniambia mke wako. Nimekaa nimefikiria mimi kama mwanamke. Si sahihi na kitu ninachokifanya. Mimi ni mwanamke, leo na kesho atatokea kwangu mimi. So sidhani mimi na wewe kama tutaendelea kwenye mahusiano yetu. Yule mwanamke nimemwonea huruma sana. Kwa hiyo kaa ufikirie. Nifikirie mimi na mfikirie mke wako. Yupo ni wa thamani kati yangu mimi na yeye. Yule ni mke wako wa ndoa. Alafu tambua, mke wako anakupenda sana. Siwezi angalia mwanamke mwenzangu analia kwa ajili yangu. Mimi pia ni mwanamke na nina moyo. Kwa kafikiria juu ya hili.
Mungu, namleta mume wangu mikononi mwako, naomba ukaweze kumbadilisha Baba, kama ulivyoweza kumwandaa kwa ajili yangu. Sina mwingine, maana ni wewe unaijua siri ya machozi yangu, ni wewe unaijua siri ya familia yangu. Hakuna mwingine duniani wala mbinguni Baba anayejua siri yangu ni wewe. Tazama changamoto nilizopitia katika hii ndoa, tazama na naendelea kupitia. Mlinde hata Mungu huko aliko Baba. Nakuhitaji wewe, nahitaji ukasimamie ndoa yangu, nahitaji usimamie Baba, uweze kurejesha amani iliweza kuondoka, rejesha amani iliweza kupotea Baba katika hii ndoa.
Ongeza hisia, ongeza hisia.
Tazama amani imeweza kutoweka. Tazama amani katika familia imetoweka. Nyingi zinateseka Yesu, yaani nimesimama kwa ajili ya kuziombea hizo ndoa. Niko hapa naombea ndoa zote zinazopitia changamoto kama za kwangu. Nisimama kuombea ndoa yangu Baba, ukaweze kuondoa changamoto iliyopo. Kaondoa hiyo changamoto Yesu, tukaweze kuishi kwa amani. Nampenda Mungu Yesu. Najua ulimleta sio kwamba iliweze kumchukia, bali nilitunukia. Unaweza yote. Uliweza hata kwa yule mwanamke aliyekuwa kahaba lakini ulimbadilisha. Uliweza kwa yule mwanamke aliyetoka na miaka 12. Ili kwangu uje ushinde. Ili kwangu ushinde Yesu. Na mimi naweza. Unaweza Baba, unaweza. Unaweza Yesu, unaweza. Uliweza hata kwa Bartimayo. Ukamfanya akaona. Tena hata kwangu Baba, mimi tena unaendelea kutenda. Katende katika ndoa yangu Yesu. Tena katika ndoa zote zinazopitia changamoto. Tena Yesu, nakuhitaji. Tazama mume wangu Yesu, tazama mume wangu. Ninampenda Yesu, sitaki kumwacha na sitaki kumwacha. Wewe ndio uliyenipa maisha yangu. Wewe ndio uliyenipa mume wa familia yangu, baba wa watoto wangu. Yesu wangu, zako kwa damu yako ataweza kushinda ufalme wa amani, na ataweza kuyapita haya yote anayopitia Yesu. Tazama Baba, ukaweze kuweka damu yako moyoni mwake.
Nisamehe. Najua nimekukosea sana. Najua nimekuumiza sana. Nimefanya yale ambayo hayakukupendeza. Mke wangu, naomba unisamehe. Naomba unisamehe. Sawa, niko chini ya miguu yako. Naomba unisamehe. Samehe sana.
Mungu, nimekusamehe, lakini ulinikosea sana
Najua nimekukosea.
Uliondoa hata thamani ya mwili wangu, uliniona mimi kama takataka.
Nimekukosea. Una haki ya kusema hayo yote. Hayo yote unayosema ni kweli. Ndio maana leo nimekuja kwako kukuomba msamaha. Nimekukosea. Please, naomba unisamehe. Nakuomba. Kuomba sana.
Nakupenda mume wangu.
Najua nimekukosea. Sawa.
Enjo kwa maneno yote niliyokuwa nasikia kwa mtaani kwamba wewe ndio uliyenichukulia bwanangu, kumbe ni ya kweli. Kumbe anyway demu ni mshenzi sana na ni mnafiki sana.
Asa ushenzi wangu ni katika ja kwenu mmemkata, acha sisi tuchukue tunamhitaji.
Hata kama wewe si ulikuwa unamjua huyu, na wewe ni kwa nini utoke na rafiki yangu?
Nyinyi wenyewe tunataka watu wenye pesa, sisi acha tuwachukue.
Kwa nini wewe utoke na
Oya, msinichanganye mimi, ngoja nitembee zangu.
na wewe usiingilie, haya kuhusu. Hivi mpuuzi nini mjinga? Nini mwanaume wako haya kuhusu.
Na mama. Mama Johnson.
Niambie mwanangu.
Salama tu, habari za muda.
Salama.
Huko tunamshukuru Mungu ni kwema kabisa.
Ndio.
Naam. Sasa mama, kuna vitu ambavyo natamani niweze kuzungumza na wewe. Hii lile swala ambalo mara nyingi ulikuwa unajaribu kuzungumza na mimi, swala la kuweza kuoa, kuwa na mwenzangu, nafikiri nimelikamilisha. Kwa hiyo naomba nikutambulishe mkamwana wako mtarajiwa.
Ndio baba.
Na jina lake anaitwa Margaret.
Nashukuru mwanangu.
Margaret. Huyu ni mama yangu yule ambaye nilikwambia, huyu ndio Mama Johnson sasa. Naam.
Mama. Mwanangu. Mwanangu, karibu.
Asante mama.
Za nyumbani.
Nzuri.
Unaendeleaje?
Vizuri tu mama.
Na karibu, nimefurahi mwanangu.
Hata mimi.
Karibu sana mwanangu, karibu.
Asante mama.
Karibu jamani.
Asante sana mama.
Karibu.
Asante.
Mama, inuka mwanangu, inuka ukae, inuka ukae. Kaa, kaa mwanangu. Johnson.
Naam mama. Ya, labda pia mama nikupe historia yake kwa ufupi. Ni binti ambaye nilifahamiana naye miezi kadhaa iliyopita. Ni msomi, amesoma, lakini sasa hivi anajishughulisha na biashara ndogo ndogo. Ni mjasiriamali.
Mimi nashukuru mwanangu Johnson kwa kuniletea mkwe, sina maneno. Mimi nimefurahi tu. Mwanangu karibu. Kilio changu kikubwa kilikuwa kuletewa mkwe hapa. Sasa umekuja, karibu mwanangu. Halo. Salama Mafundo, niambie. Niko nyumbani. Wewe usiniambie.
Kuna nini mama?
Imekuwaje jamani?
Kuna nini mama?
Kapigwa tu.
Amepigwa.
Twende.
Twende.
Ni wapi mama?
Twende sheri, baba sheri.
Sehemu gani? Hebu tufanye haraka, tufanye haraka.
Kama mama, niambie, hakuna, nieleze, hakuna, kama mama, hakuna. Sitaka kutunza tumboni kwa uvumilivu mpaka pale ulipo.
Dada. Vipi? Shida nini?
Jamani, shida nini?
Shida nini? Nyanyua. Shida nini? Shida nini? Dada, hebu simama. Nini kimetokea? Nini kimetokea? Nini? Tuondoke naye.
Mwanangu tumpeleke hospitali huyu.
Jitahidi basi dada, jitahidi kidogo. Jitahidi kusimama.
Jitahidi mwanangu. Jitahidi mwanangu. Jitahidi mwanangu. Jitahidi mwanangu.
Tena pole.
Hakuna,
Pole pole. Pole pole jamani. Johnson pole pole. Mwanangu.
Mama.
Pole pole jamani.
Mama
Pole mwanangu.
Pole.
Jamani.
Pole, pole, pole.
Pole.
Pole, pole.
Najua ningesikiliza maneno yako mama.
Mwanangu pole, subiri kwanza pole mwanangu. Dokta mwanangu, dokta. Mwanangu.
Vipi?
Mwanangu dokta.
Haya, muingizeni chumba cha daktari. Chumba namba 3.
Pole.
Pole, pole.
Mshike ifi yako twende.
Pole.
Mshike ifi yako.
Salama, karibuni.
Asante.
Salama, karibu.
Mambo anaendeleaje?
Umekuja na mwenzako?
Nipo na rafiki yangu.
Sasa mgonjwa tumejaribu kumtibu kwa kadri ya uwezo wetu, lakini
Kwa bahati mbaya amepoteza maisha. Pole sana dada yangu.
What? Mume wangu? Oh, mume wangu amekufa dokta? Hapana. Mume wangu jamani. Mume wangu.
Pole sana dada yangu, usijali. Pole sana. Pole sana, usijali. Pole.
Mume wangu ameniacha.
Pole sana, pole pole.
Mume wangu jamani.
Pole pole. Mama, kwanza nikupe pole sana. Ameumia kidogo tu, wala hajapata shida kubwa sana, kwa hiyo atakaa sawa tu baada ya muda mfupi. Ataenda nyumbani, akikaa baada ya muda mfupi ataenda kukaa sawa. Atarudi katika hali yake ya kawaida, wala usijali.
Asante dokta. Yaani mimi mtoto ananisumbua huyu. Mtoto mwenyewe nalea peke yangu. Baba alifariki siku nyingi. Yaani roho inaniuma dokta, sijui nifanye nini mwanangu.
Mama usijali, haya ni mambo ya kawaida tu, tunajua mabinti zetu siku hizi. Kwa hiyo wala usipate tabu, wataenda tu kukaa sawa.
Nashukuru dokta, nashukuru.
Sawa, ngoja niende nikamchukue mgonjwa wako, alikuwa anamalizia kumwekea bandage.
Sawa dokta.
Nisamehe, nisamehe mamangu, nisamehe mamangu mzuri, nisamehe, kukosea. Mama, nitarudia tena, nitarudia kukuumiza. Basi mwanangu, basi. Nyamaza mwanangu, nyamaza, nyamaza. Basi mwanangu, nisamehe mwanangu, nisamehe mwanangu. Nakosea mwanangu wangu. Nisamehe mama. Nimekusamehe mwanangu. Pole. Ulie na kusali mwanangu, sawa? Pole sana. Pole. Mama, pole sana. Pole sana. Jikaze, jikaze, kazi ya Mungu. Jikaze. Jikaze.
Ni kazi ya Mungu.
Jikaze. Jikaze. Mwanangu, mwanangu, jikaze. Jikaze. Jikaze, jikaze mwanangu. Jikaze, jikaze mwanangu.
Tuko wawili tu jamani.
Jikaze, kazi ya Mungu hiyo mwanangu. Pole sana. Jikaze. Pole. Pole, pole, pole. Pole mwanangu. Pole mwanangu. Jikaze. Jikaze mwanangu.
Kaka jamani, hata
Yale yote ambayo yalitokea, najua mimi ndio sababu ya kuondoka hapa. Naomba unisamehe sana wifi yangu, samehe sana wifi yangu. Mimi ndio sababu ya wewe kupitia shida zote. Leo nimebaki na juta, nimebaki peke yangu hivi. Naomba unisamehe sana.
Usijali wifi, sisi wote ni binadamu na sisi wote tunakosea. Kwa hiyo huna haja ya kujihukumu sana. Mimi nimekusamehe, pia ninakupa pole sana kwa kuondokewa na mume wako ambaye ni kaka yangu.
Asante.
Wewe ni ndugu yetu, hata kama hakuna mtoto anayewaunganisha, lakini wewe ni ndugu yetu. Kaka yangu amekufa, anajua amekuacha wewe ni mke wake. Kwa hiyo wewe ni familia yetu.
Nashukuru. Asante wifi, nafurahi kusikia hivyo.
Hamna shida, hamna shida wifi. Asante. Lakini usiache kusali, anza kusali wifi, mtumainie Mungu, kwa sababu kwa kipindi hiki cha ujana changamoto ni nyingi sana.
Sawa wifi, nashukuru kwa ushauri wako.
Jua Mungu muwezi.
Ni kweli wifi, nashukuru sana kwa ushauri wako na Mungu akubariki.
Amen.
Nitafanya hivyo.
Na mimi nitazidi kukuombea pia.
Je, mmepata nguo?
Mbona
Mama, hebu muangalie dada.
Hapana.
Mama.
Hayo utanisamehe.
Mama, kimi nimependa hii.
Tuchague na hapa.
Ah, utanisamehe.
Ya mama, hapa ndo waga na kuja kufanya shopping hapa.
Ndio.
Kifuru Gladness waga nakuja kuchukua nguo zangu hapa. Bila shaka umepapenda.
Nimepapenda. Gladness ana nguo nzuri sana.
Ete.
Ana nguo nzuri sana.
Amazing shop.
Yaani na kikundi changu nitakuja hapa dukani tuchukue sare za t-shirt.
Pia zile sare pia ziko sinaona.
Ehe, nimeona nimepapenda. Kuna marafiki zangu wanataka kuja kupongeza kwa ajili ya kufunga ndoa.
Ah, okay.
Nitawaleta hapa dukani Gladness.
Ah, yeah.
Pazuri mama.
Ehe, hapa ndo Gladness.
Yaani nguo za kike, za kiume naona zinapatikana.
Kifuru.
Yeah, nafikiri mshachagua, nataka kulipia.
Na nguo nzuri yani.
Ndio kaka,
Mshachagua?
Ndio tunalipia.
chachagua.
Mshachukua. Mshachukua.
Johnson suruali. Mamkwe, suruali amechukua.
Oh, hapo sijachukua suruali.
Anataka kadeti mama.
Jamani.
Mama.
Hebu nichukulieni hapo mimi
Ana kadeti nyingi sana. Mume wangu una
Kaka.
nilipie.
kadeti nyingi sana
Yes.
Umeona ma-t-shirt mazuri.
jamani.
T-shirt nimechukua, wewe hujachukua?
Umechukua?
Nimechukua, amechukua. Na umechukua? Umechukua? Sawa, jamani mchague nguo.
Mimi inatosha.
Mchague nguo kila mtu anazotaka.
Mimi nimechukua dela langu hapo linanitosha.
Yeah.
Hii mimi nataka
Sasa mama dela peke yako.
Ah, linanitosha mwanangu bwana.
pochi.
Mama, vitenge viko pale na vitenge anauza, umeviona?
Eh, kweli.
Vitenge.
Mume wangu.
Pochi.
Choose one.
Yeah. I like it. Yeah.
Neema kwa kuchagua.
Mimi umeniacha mwenzako bado mapema, umeniacha mwenzako bado mapema. Mume wangu, presha ndio iliyokuondoa. Bila mimi usingepata presha baba, usingepata presha mume wangu, lakini mimi ndo sababu ya haya yote. Leo ndiko mbele zako mume wangu, naomba unisamehe, naomba unisamehe mume wangu huko uliko. Sina mtu wa kuniangalia mimi. Wewe ndio ulikuwa kila kitu baba, wewe ndio ulikuwa kila kitu mume wangu. Mume wangu jamani, nisamehe baba, nisamehe mume wangu jamani. Mume wangu nilikupenda sana, leo nahangaika baba, wakati mgumu sana bila wewe.
Na uwezi amka ila kufumba kwako macho usinifanye nami nikufumbe kwenye moyo